Uwanja. Na nyinyi mkasema ndio tunakudai uwanja, na akawaahidi mambo kuhusu uwanja.
Ni kweli unapotoa ahadi unatakiwa uitimize, lakini kwa sababu alizozieleza ukiacha ushabiki tu utafahamu kwamba kilichokuwa kinasumbua uwanja usijengwe ni eneo lenyewe. Eneo alikuwa rafiki, na jana alisemaje kwamba imetoka ruksa kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba sasa hivi tunaweza kujenga uwanja. Kwa hiyo ile ahadi wazigua wana msemo wao wanasemaje, kuchechimkome sio hale, yani usiku wa deni haukawii. Kwa kama alituahidi pale kwa ajili ya kutufurahisha, maana yake itafika siku watu tutamuuliza tena. Mimi naamini alichokizungumza kiko sahihi. Jibi hapa alikuwa na hoja yake, nadhani baada ya kunisikia nilisema tumechukua makombe matano, akasema aje aniulize hayo makombe matano tumepata nini. Sasa kabla hajauliza namjibu hapa hapa, na kama ana hoja aitoe kwamba timu zinaposhiriki cha kwanza wanachokiangalia ni trophy au vikombe. Swala la fedha maana sio sisi hatuendi benki tukagombania pesa, umeelewa? Sisi tunagombania makombe. Kwa hiyo namwambia sisi tuna makombe manne, ingawa hatuiti kama kombe, tunasema makombe manne, matatu tumeshiriki hapa, moja South Africa. Sasa kama ana hoja yake mdogo wangu GB, kwa sababu sasa hivi hana amani na hapa tulipo ana pressure kubwa, alikuwa anataka kujinyonga, lakini kama ndugu yangu usijinyonge, hii ni timu kama tulia, hebu toa hoja yako.
Unajua mpira ni biashara sasa hivi. Sawa bwana. Mpira biashara. Na unavyofanya biashara kuna loss and profit. Sawa? Ili upate profit lazima mtaji uwe mdogo kuliko nini? Kile unachouza, kiasi unachouza. Uwezi ukafanya biashara ununue kitu 10,000 alafu ukiuze shilingi 7,000. Sasa hapo utakuwa umepata nini? Na ndio maana leo Real Madrid ilivyoanzishwa Super Cup Ulaya walikataa, wanakwambia aina ya timu tuliokuwa nayo na thamani ya kikosi chetu haifanani na gharama zenu. Akagoma Real Madrid. Umeelewa? Hata National Rally tuliwaalika kwenye Super Cup, kama unakumbuka, tuliwaalika Zamalek. Zamalek aligoma kuja kipindi kile tuko na National Rally kundi moja. Babla akaanzisha Super Cup. Aligoma Zamalek. Kwa sababu gani? Wao wanatumia gharama kubwa sana kuendesha timu yao. Alafu wao unakuja huku kuja kucheza kikombe cha milioni 50. Wakachomoa, zikaja timu ambazo zinalingana na nini? Zinalingana na kile kitu. Lakini kikubwa tunachoangalia mpira sasa hivi ni biashara. Kwa hiyo tunachoangalia sasa hivi ni thamani ya kile kitu tunachoenda kukigombania. Na ndio maana sisi kama Simba nguvu kubwa tumeipeleka kwenye nini? Mashindano ya kimataifa. Na ndio maana unaona sisi kila siku kule lazima tufanye kitu. Leo ukichukua robo finali ya Simba, yani robo finali si bilioni 1.3 tulipata. Ukichukua ile hela ile unatoa makombe ya Yanga yote na inabaki, kwa sababu Ngao ya Hisani haina hela.
Na inabaki Haina hela.
Haya, unakuja kwenye kombe la nini
Toyota.
la Toyota. Kule wameambulia kupanda ndege tu na kwenda kupata marazi kula na nini, lakini kombe ameshinda, amepewa milioni 80. Ukija Ngao ya Hisani haina hela. Kombe la ligi milioni 650 ambapo Simba alipata milioni 300. Kwa hiyo ukitoa unapata 350. 350 aliyoipata Yanga ilomzidi Simba, ukijumlisha na 80 unapata milioni 500 na 300 430. Ukijumlisha na ili kombe waliochukua juzi walompiga ng'ombe mwenzao, Nguchiro mwenzao ambao ni milioni 50, unapata milioni 400 na ngapi? Na 80. Kwa makombe yote ukichukua na muungano milioni 50, milioni 510. Sasa milioni 510 ukichukua bilioni 1 Simba alienda robo finali ambayo yeye alishindwa kaishia makundi. Ukichukua ile bilioni 1 ukitoa zinabakia change za kumwaga ambao unaweza ukasajili wachezaji hata wawili. Sawa eh?
Kwa hiyo kwenye swala la kibusiness, footballers business, Simba nyie mmewacha Yanga mbali.
Tumeacha mbali, sisi tumeingiza hela nyingi.
Wametushinda vitu viwili.
Ngoja, subiri basi.
Kuingiza hela na renki.
Subiri basi.
Na renki imetupita.
Sisi tumeingiza hela nyingi.
Na renki.
Na renki, muulize makombe matano kapata, kaongeza pointi ngapi? CAF.
Meja mjibu jibi.
Takwimu za CAF hazijatoka. Kwa hiyo wanapouliza kwamba nimeongeza pointi ngapi, asubiri takwimu zitakapotoka tutajua. Alafu anachojisahau yeye kwamba sisi tulikuwa tugombanie hela, tulikuwa tunagombania makombe na ndio ambayo tunayo. Yeye alikuwa anagombania hela akazipata. Huyu kapata hela sawa, lakini sisi tulikuwa tunagombania makombe.
She, unapoa mke. Sawa, unapoa mke, matarajio upate nini?
Watoto.
Na asipozaa yule mara nyingi wa dada zako wanamfanya nini yule wifi?
Wanamsema sana.
Wanamsema sana, unajaza choo cha bure, unamaliza vyakula vya kaka yetu. Umeelewa? Tunachoangalia what you get, what you earn. So when you going to compete.
In any competition.
Kwa hiyo Young Africans ni kama wameoa tasa.
Ndio wamewatesa, wanacheza humu ndani tu. Toka nje ukatafute hela. Umeelewa? Sisi tunatafuta hela. Na ndio maana unaona sisi mafanikio yetu kimataifa.
Na kibegi cha makombe wamefanikiwa kufungua kundi la WhatsApp, kibegi cha makombe.
Huku si hatuangalii sana.
Wamefanikiwa pia kwenda kuzindua jezi yao Mikumi. Hao ni mafanikio yao ndio walioyapata na lenki za CAF. Lakini baada ya hapo hakuna kitu, kwa sababu haya mashindano yeye anayadharau, ameshiriki na yote na msimu ambao wamefanya vizuri. Msimu wa jana walishika nafasi ya pili, lakini msimu huu wamefanya vizuri sana. Na ndio maana mimi katika watu ambao tunamkubali mwenyekiti wao Mangungu. Umeelewa? Namkubali kwa sababu gani? Msimu huu ameleta mafanikio kwenye klabu, timu imeishia nafasi ya pili, msimu uliopita ilishika nafasi ya tatu. Kwa hiyo kwa kifupi, mimi nachomomba GB aungane na mimi, tumpigie madebe, tupigie debe nanili Mangungu aendelee kuongoza Simba, kwa sababu yeye sisi wana Yanga ndio anatupa furaha.
Unajua siku zote adui anakuombea wewe uharibikiwe. Si umeelewa eh? Mtu wa Yanga anamfurahia kiongozi wako, basi huyo kiongozi huyu hafai. Yaani ndio tafsiri, anamfurahia kiongozi wako. Hata mimi sasa hivi. Umeelewa bwana? Yaani ukiona namkubali kiongozi wa Yanga, basi moja kwa moja ujue hapo hakuna mafanikio.
Amkubali engineer.
Ukiona namchukia, basi moja kwa moja hapo ujue nini? Sawa eh? Sisi tunahitaji yule atoke ili tupate nini? Mafanikio.
Kwa hiyo engineer umkubali.
Nani?
Engineer Hersi kama ni kiongozi bora yani wa mpira.
Kumkubali vipi? Mimi sio engineer. Yaani mimi ukiweka nyoka, chumba cha nyoka na kitu chochote cha Yanga, mimi niko tayari nikakaa kwenye chumba cha nyoka.
Kwa nini?
Eh?
Uongozi wa Mangungu kwa miaka hii minne.
Unajua ukiangalia kimtazamo, sawa? Kimtazamo kama design watu amefeli. Umeelewa eh? Kama amefeli kwa sababu gani? Timu mwisho wa siku inagombania nini? Inagombania vikombe. Lakini wao tangu waingie mpaka sasa hivi hakuna kikombe chochote tunachokipata. Kufika fainali sio tatizo. Sawa eh? Kufika fainali sio tatizo, ila tatizo linakuja kikombe. Watu wanahitaji vikombe.
Sio tena pesa kama ulivyosema mwanzo.
Umeelewa? Nini?
Wewe usisema pesa ndio mlichovuna msimu huu.
Pesa ni kitu kimojawapo.
Wewe umesemaje? Sisi tulichokipata ni milioni 600. Nyinyi mmepata bilioni ngapi? Bilioni 1. Maana yake bilioni 1.4 ni fedha nyingi ambayo unajivunia kutoka klabu yako. Sasa hizi unasema Mangungu tena.
Sasa hebu sikiliza. Makombe tunayohitaji sisi Simba, sisi hatuna ugeni wa makombe ya ndani hapo. Kombe la ligi tushachukua mara 22. CRDB sisi nadhani tumemzidi Yanga. Sisi tumechukua mara nyingi kuliko wao. Hatuna shida nayo. Sisi sasa hivi ugomvi wetu huko katika kutafuta trophy ya CAF. Umeelewa? Yaani tumecheza finali msimu huu. Tulipoteza 93 msimu huu, ilitakiwa viongozi wapambane ili tuweze kupata nini? Kombe la CAF. Ndio tunalolihitaji sisi. Hawa watoto bado hao wanaendelea na vikombe vyao vya ndani kwa sababu wanajua kule hawapawezi.
Na sherehe wanafanya.
Kule kwa watu wazima. Sasa hivi wana kilio kikubwa. Wamedanganywa tena jana.
Wamedanganywa nini GB?
Umeelewa? Jana wamedanganywa tena. Siku ya kwanza anaingia kabla hajapewa madaraka alisema nitawajengea uwanja.
Katika msimu wake hajamaliza.
Tena walivyomkabidhi akawaambia nakupeni siku 100. Uwanja pale mtaona unaanza kujengwa Jangwani. Mimi kama GB64 mimi nimesoma picha land surveyor. Nimesoma naelewa. Nikawaambia pale haiwezekani kujenga uwanja. Lile eneo kwanza ni hatarishi, kwanza hata jengo lao namba halina. Akiniambia namba ya jengo la Yanga huyu, mimi sasa hivi nampa 20,000, mwambie aniambie namba ngapi. Simba 36 na 37, jengo la kwanza 36, la pili 37. Toa la kwako.
Mimi sijui, mimi mgeni, sijui. Ngoja nikaulize.
Wewe mgeni.
Mimi mgeni.
Likitoka jengo la Yanga, jengo linalofuata ni jengo nyumba inayofuata ni namba 1. Nyie na maana namba 0. Kuna mtaa unaanzia nyumba ya kwanza inaanzia na namba 0.
Sasa sisi jengo silipo.
Kwa hiyo lile eneo ni eneo, ngoja, lile eneo ni eneo hatarishi. Na ndio maana serikali wanataka wafanye mipango yao, waweke miradi watu wasikae, watu wamefukuzwa. Nyie sema mnastahiliwa kwa sababu ni nini? Kwa sababu ni timu ya wananchi. Ndio maana mmeachwa. Wengine wote wamebomolewa pale.
GB, lakini pamoja na yote hayo ambayo yanatokea upande wa pili, tukirejea kwenu, Simba ikifanya vizuri mnakaaga kimya, mnatoa pongezi kwa viongozi. Simba ikifanya vibaya kama ambavyo imetokea msimu huu, wote mnatokea mnasema Mangungu aondoke. Lakini kwa kipindi kile mmefika nusu finali, finali ya CAF, mlikuwa mnamsifia kabisa.
Kwanza Simba haijafanya vibaya. Ukiona mtu anaongea anakuambia Simba amefanya vibaya msimu huu, huyu akili hana. Na mimi nishatoa angalizo ili tukitaka maendeleo ya klabu yetu tuepukane na matokeo ya dabi, kwa sababu dabi ina tabia. Dabi inaweza ikakuweka katika destructive margin Na dabi hiyo hiyo inaweza kuwa katika constructive margin. Sasa sisi tusikae kwenye destructive margin, tukae kwenye constructive margin. Umeelewa? Kwa hiyo ukifuata
Umeelewa mwandishi, destructive margin ni nini?
Naelewa.
destructive margin, yani maana yake upande wa uharibifu.
Yes, na upande wa utengenezaji.
Umeelewa? Na upande wa utengenezaji, dabi hiyo hiyo. Sasa ukifuata matokeo ya dabi huwezi ukajenga klabu yako. Leo hii ukiangalia uongozi wa Simba umefanya mambo mazuri sana. Si umeelewa eh? Umefanya mambo mazuri sana. Timu sasa hivi imefika mpaka fainali ambacho kilio kilikuwa tunakililia kila kukicha. Timu inaishia robo fainali.
Kwa hiyo GB ni wazi wewe unafurahishwa na uongozi wa Mangungu.
Tunafurahishwa kwa sababu amefanya kitu kizuri. Sasa kwa nini usimpongeze?
Nafasi ya pili kwenye ligi msimu huu.
Mimi nilishasema, mimi sina ninachokidai.
Jambo zuri.
Yaani uongozi wa Simba siudai, benchi la ufundi la Simba silidai, wachezaji wa Simba siwadai. Kinachofuata ni maboresho. Yaani kwamba kuna maboresho yanatakiwa wafanye na makosa madogo madogo yaliyofanyika ili kuweza kufikia nini? Kufikia mafanikio. Lakini kwa msimu huu
Hiyo sehemu ya maboresho ambayo unaizungumzia ni kama sehemu gani? Kwenye usajili ama wapi?
ni upande wa usajili, hata upande nani kwenye uongozi vile vile. Kitendo cha mechi hapa kuhamishwa kupelekwa Zanzibar, lile ndio lilosababisha sisi tulikosa ile kombe. Mimi naamini yule Berkane angekuja kwenye kifuu cha moto pale Benjamin Mkapa, pale asingetoka mbele ya mashabiki wa Simba 70,000.
Sasa aliyehamisha, kwa mujibu wa taarifa nilizozipata mimi tena za ndani kabisa, zinasema kwamba viongozi wenyewe wa Simba ndio waliohamisha mechi kwa maslahi yao. Unajua mwaka 1993 nadhani ujanja ile mechi wakaiuza. Kwa hiyo hata mechi hii pia na ndio maana bosi wao akagoma kwenda Zanzibar kwa sababu alishafanya ujanja ujanja. Kwa hiyo aliyehamisha mechi kutoka Benjamin Mkapa kwenda Zanzibar ni wao wenyewe, nguvu mbili. Sio kwamba eti sijui nani wala nani.
Wao wenyewe.
Aliyohamisha mechi ni makamu wa rais wa CAF ambaye ndo anayemiliki Berkane. Na hata mechi zake zote amecheza ujanja ujanja. Hata mechi na Orlando, finali na Orlando alifanya ujanja huo huo. Umeelewa bwana, ule msimu ambao alifanya nini, aliocheza na Orlando Pirates akachukua. Kwa hiyo huyu ni mjanja mjanja tu, lakini sio kwamba eti viongozi wa Simba waihamishe mechi pale waipeleke wapi? Waipeleke Zanzibar. Ni CAF wenyewe ndio waliohamisha nini? Waliohamisha mechi kupitia nani? Kupitia yule makamu wa rais ambaye ndio mmiliki wa nini? Wa Berkane. Lakini sisi hatuna ugomvi na uongozi wa Simba. Umeelewa? Mambo mengine ni madogo madogo ya marekebisho.
Na Mangungu mnamkubali. Kama sisi Yanga tunapompenda Mangungu.
Mangungu ana muda wake. Hakuna kiongozi atakayekaa milele pale kwenye madaraka. Umeelewa? Muda wake utafika, watu watarudi kwenye uchaguzi. Umebakia msimu mmoja. Hata malizia atarudi tena nini? Tutarudi kwenye uchaguzi. Unajua maamuzi bora na maamuzi sahihi hayapatikani ukiwa na hasira. Si umeelewa? Ndio. Ilitakiwa timu imeingia fainali pale pale wangeomba mkutano wa dharura. Kwa nini mkutano wa dharura unakataliwa? Unaonekana nyewe kama mnataka kuja kufanya fujo. Kwa nini msubiri mpaka mfungwe? Si umeelewa? Mimi msimu wa mwaka jana ndo nilikuwa mtu wa kwanza katika kuhamasisha watu ili kuweza kudai nini? Kudai mkutano wa dharura. Lakini watu hao ambao sasa hivi ndo wanaudai walinipinga na walinikataa. Lakini mimi nilikuwa nafanya vile ili timu irekebishwe na timu ikarekebishwa. Kweli viongozi hawakuitisha ule mkutano wa dharura, lakini wakagundua makosa yao. Wao wakafukuza wachezaji, wakaita wachezaji wengine, wakatuletea sajili bora, timu imefika fainali.
Kuuza wachezaji wakasajili
Lakini leo wewe unasubiria timu imefungwa. Umeelewa bwana? Alafu ndo unahitaji mkutano wa dharura, unataka kwenda kufanya nini? Umeelewa? Kwa hiyo usisubiri mpaka uwe na hasira ndio ukataka kutoa maamuzi. Lazima utaenda wrong. Kwa hiyo ndio maana unakuta mimi nawaona kama watu ambao hawajielewi. Kwa sababu wakati sisi tunadai kitu hicho mwaka jana, walikuwa wananiita mimi sifai, mimi naibomoa timu. Lakini mafanikio yake mimi nikaingia mpaka polisi, nikapelekwa wapi? Central pale.
Nakumbuka hiyo.
Umeelewa? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuipambania Simba. Lakini leo matunda sasa hivi tunashangilia wote. Finali tumeshangilia. Jela nimeingia mimi.
Yeye kakaa peke yake.
Umeelewa? Lakini kushangilia tunashangilia wote.
Na sisi Yanga ndo tulomtoa. Sisi Yanga ndo tulomtoa jela.
Mtu wa Yanga huna hela ya kunitoa.
Sisi ndo tulomtoa jela.
Umeelewa?
Sasa hivi ana adabu.
Niona mwalimu Yanga akisema alihusika.
Umeelewa?
Haya ndo tulomtoa.
Kwa hiyo vitu kama hivyo unatakiwa ufanye maamuzi ambayo hayana nini? Yaani wakati una nini? Ukiwa na akili zimefanya nini?
Utulie, utulivu.
Zimetulia. Yaani utulie ndio ufanye nini? Uombe. Si umeelewa? Lakini sasa hivi timu imebakisha wiki 6 kuandaliwa. Kocha ametoa wiki 2 wachezaji wakapumzike. Na usajili ufanyike ili warudi waende pre-season. Baada tu uache uongozi utulie ili utali unaanza chokochoko cha kuwavuruga. Hawa viongozi wanadamu, wana mioyo. Mioyo yao inafanya nini? Ina kinai. Mioyo yao ina vinyongo. Wanaweza wakakuchukulia tofauti, alafu mwisho wa siku wakaona wakatufanyia mambo ya makusudi, wakatuletea wachezaji wasiofaa, timu ikaendelea kuwa mbovu, tukaendelea kupata tabu. Kwa kikubwa ni hali ya utulivu, watu watulie. Umeelewa bwana? Huyu Mangungu wewe uliokuwa umtaki, wewe ndio ulompigia kura. Subiri mdake uishe, sikabakisha muhula mmoja.
Mwakani.
Miezi 6 mwakani anafanya nini? Uchaguzi unaitishwa tena. Sasa nenda akafanye kosa tena.
Alafu uone cha mtema kuni. Lakini kikubwa, Simba ina watu wengi, ina viongozi wengi. Simba watu milioni 20. Huwezi ukaongea watu wawili eti mkawa mnahitaji kuondoa uongozi watu wawili. Tena mtu mwenye hata hela huna. Umeelewa? Watu wanatumia mamilioni ya pesa. Watu wana kadi za platinum pale milioni 1.5 wanalipa kwa mwaka. Wewe umelipa shilingi 28,000 sio 22,000. Alafu kosa umelifanya wewe, wewe ndio umemweka pale madarakani. Alafu wewe leo ndio unapiga kelele unataka umtoe. Fuata sheria. Kwa kikubwa tuvumilie. Muda wake utaisha, kama muhitaji basi atafanya nini? Utamuondoa. Lakini sio kwa sasa watake kutuvurugia timu. Uongozi ushindwe kufanya usajili, tuingie kwenye malumbano, matokeo yake tutashindwa kutengeneza kikosi kilichokuwa bora kwa ajili ya nini? Ya msimu unaofuata.
Shukrani sana.
Asante sana.